Bana, mambo vipi?
Mambo safi, shwari kabisa, kama kawa.
Kama kawaida. Kabla mchezo kuanza, mashabiki wengi wa Azam FC mlikuwa mna matumaini makubwa sana na mchezo wa leo. Hatimaye sare tena imeweza kupatikana, ikiwa Simba kupata matokeo katika uwanja huu ni mgumu sana, lakini Benjamin Mkapa matokeo anapata. Mchezo kwa ujumla, mashabiki wa Azam FC mmelizika nao na hii sare?
Kimsingi mchezo una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa sare. Sisi tuliingia katika mchezo wa leo tukiwa na matumaini makubwa sana kwa ajili ya kushinda. Na tuliingia kwa sababu sisi leo tulikuwa hatuna cha kupoteza, lazima tucheze ili tuweze kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa kwa vyovyote sisi leo tusipoteze huu mchezo ili tuweze kushinda. Na kingine zaidi, sisi tuliingia kwenye mchezo huu wa leo kwa ajili ya kushinda kwa sababu kumbukumbu yangu inarejea kwenye michezo miwili. Mchezo wa kwanza wakati sisi tuko vibaya sana mwaka 2008 tumepanda ligi, mchezo ule ulichezwa Oktoba 4 mwaka 2008, tuliwafunga Simba mabao 2-0. Goli la Shekan nani, lakini kimsingi tuliwafunga Simba kwa goli 2-0 na uwanja ulilipuka sana, lakini msimu ule sisi tulinusurika kushuka daraja, manake tulikuwa tuna hali mbaya. Manake mechi ya mwisho tulienda kucheza na Kagera Sugar, manake kama Kagera wangetufunga tulikuwa tunarudi daraja ya kwanza, lakini tuli draw na Kagera tukapata pointi 1 tukabaki kwenye ligi. Mwaka 2014 vile vile Simba tuliwafunga 2-1. Wakati huo Yanga wanaishabikia Simba na Simba wanaishabikia Azam FC, kwa sababu mchezo ule Simba angeshinda, Yanga tulikuwa tumemwacha kwa pointi 6. Kwa hiyo Simba angeshinda ule mchezo lilikuwa limepungua gepu. Kwa hiyo manake Yanga walikuwa wanatukaribia. Lakini bahati nzuri ule mchezo Simba tuliwafunga 2-1. Na Yanga walikuwa wanacheza na Mgambo JKT Mkwakwani Tanga, wao walipoteza kwa goli 2-1 mwaka 2014. Kwa hiyo kumbukumbu hizi zinanirudisha kwamba leo ulikuwa ni mchezo mgumu wa namna gani, ingawaje katika mfululizo wa matokeo baina yetu sisi na Simba sio mazuri sana, lakini kimsingi tukija katika mechi ya leo, mechi ya leo ilikuwa ni ngumu, ni tough game, na sisi tulikuwa tunahitaji matokeo. Na awali nilivyoona lineup ya mwalimu nilishtuka kidogo, kwa sababu mwalimu aliingia na kama mfumo wa kuzuia hivi. Alikuwa amecheza na mabeki wengi, akacheza na viungo wachache na washambuliaji wawili ambao Prince Dube na Kola. Kwa hiyo hakukuwa na natural winger. Kwa hiyo wengine wote walikuwa wakicheza winga ni Bruce Kangwa ambaye alikuwa anapanda juu. Kwa hiyo kimbinu sisi Simba tuliwashika ni sisi wenyewe tu, lakini kimsingi mchezo ulikuwa wa kwetu.
Kwa hiyo leo mmelizika nao sare?
Sisi hatujalizika na sare kwa sababu sisi bado hatuko sehemu nzuri. Yaani draw sisi haituweki sehemu salama. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji ushindi, lakini pia si leo kingine ni kuibie siri. Mashabiki wote wa Azam FC tulikuja na fire extinguisher kwa sababu tunajua tabia yao ni kuchoma moto uwanjani.